Like, hey, leo niko na timetable inasema hivi na hivi na hivi, but they end up eating, si ndio? So kwa binadamu, for you, like human beings, or I don't wanna say human beings, I wanna like men, you are cursed. Like you are cursed.
Oh, unasikia venye unasema?
Men, you are cursed.
Aje?
Why? You have to toil hard. You have to toil hard.
Okay, oh, verse. Sasa hiyo verse mkakuja mkaichukua. Ni respect. Juu ukiwa na zako si unaona
We do not care.
ni respect bana.
Oh, me, I'll respect you. Imagine I'll respect you.
Si wengi, ni wachache sana wako na do wana respect wanaume wenza wao, mahusband wao.
That's true.
Yeah. Hey, sasa kaa niko na kichere bro. Na uko na kichere yako. Mimi naweza enda hadi nijenge nikuondokee man. So hadi nashangaa wanakaa nani anakuanga mwanaume kwa hiyo keja?
Wenye wote wako na kichele.
Eh.
Usikii mimi naweza penda hivyo. Tukikosana nakwambia oya,
Enda nyumba yenye iko nini?
si nimejenga nyumba Kamulu, si uende uishi huko mzee.
Eh.
Ukuje after umetulia tulia.
Sasa usikia ataenda huko afinywe, anaenda kufinywa huko.
Ukienda huko naleta Mmasai. Si ndio? Si mimi nimekupeleka huko ndo nilete Mmasai.
Oh. Ulete Milanoi.
Si ndio? Nikichoka na Milanoi namtupa.
Eh.
Nampeleka kwa nyumba ya Malindi.
Wala. Eh.
Juu saizi uko
Uko na kichele.
kichele.
Eh.
Anyways guys,
Lakini heri kama uko na kichere, kama uko na kichele, kama mwanaume tafuta mwenye ana kichele.
ka uko na do bana, we ati?
Kawe ni mwanaume na uko na kichele,
Mwanaume mwanana kichele.
utafute demu mwenye hana kichele.
Hapana. Mimi siwezi advise hivyo.
Haya, we God, atakuja kukua kichwa ngumu kwako.
Kama wewe ni sikia, kama ni mwanaume na uko na kichele ka fucking uko na do, unajua uko na do. Tafuta dem ligi yako, unajua pia yako na do.
Haya, hata akuje atakuwa malavidavi zitakuwa hapo hivi mwaka ya kwanza, mwaka ya pili.
Sasa unajua ile inakuangaje? Ile inakuangaje? Mimi nimekuja hapa hivi genuinely for love. Mimi sitafuti do yako, juu mimi niko na do yangu.
Exactly. Na mimi sikatai love. Mnaendaga hapo mbele, mnaendaga hapo mbele, mnaanza
Okay, let me ask you. Will you have respect between you two? Mtakuwa mna respectiana, si ndio?
Because let me tell you. Seti unatafuta dem, sisikie.
lazima kukuwe na head kwanza, mwenye ana control.
Juu tumeingia
Nani atakuwa na control hapo? Nyinyi wote ni vichwa.
Nyinyi wote ni vichwa.
Nyinyi wote ni vichwa.
Bro, umepack V8 yako, mimi nimepack V8 yangu hapo.
I got my own fucking money. So what are you telling me?
Sasa wewe unaniambiaje?
Unaniambia
but your bank account doesn't say the same as mine. Because why? Mimi nasema natafuta dem ligi yangu, dem mwenye nimemshinda slightly. Yes, ako na do. But hana do kuniliko.
Hapo amesema hivyo.
slightly na nini?
Ati na kichele.
Hana do kuniliko.
Na pesa. Slightly with money.
As in, money. Money.
Lakini ako nazo.
Ako na do sikatai, but haizi nifikia.
Lakini huwezi mwambia shit.
Unafikiria huyo demu unaweza mwambia kitu kako na doya?
Hawezi mwambia shit.
Huwezi mwambia shit.
Siwezi mwambia shit.
I have money.
Wewe mwambiaje bro? Kama yeye ndiye anafika kwa ushago, yeye ndiye akifika nini meeting yezi anza kaa hajafika.
Ai, mimi sikii naweza mwambia shit.
Na sasa hizo kuna mabrother wengine huko.
Unamwambia shit.
So wewe unataka kunishow wewe ukiwa na do unatafuta mdem mwenye hana do.
Mimi natafuta dem nimuweke anizalie watoto 15. Tule ale vizuri.
Dem moja. Dem moja.
Oh, unataka na team.
Nikiwa na kichele. Ai, nikiwa na kichele mimi siwezi kaa mmoja. Si unajaza nchi?
At least unazunguka zunguka some tribes.
Unajaza earth. Bana.
Wewe inaonekana hata mzae wako alikuwa hivyo bana.
Mzee wangu ako na mama yangu pekee.
Okay. Uko sure aje?
By the way, siko sure.
Fucking dogs. You don't know.
Yeah. But kama najua sijui, unaona?
Kama unajua sijui. Do you know something funny? When my mom was getting married, like mzae alikuwa, mama alikuwa anajua ni yeye na mzae peke yake. You get?
Rather to cut.
No, we will make this before episode.
The longest.
Hiyo story ni tamu.
Sawa.
Shika mic.
Okay, so point, ngoja, point tunaongelea kuhusu.
The story yenye unatupea, yeah.
The story, yes, the story.
Okay, my point was here. Mamangu akiolewa, she knew she was only the one. Like alikuwa anajua yeye ndo bibi peke yake kwa hiyo boma. Surprisingly, hey, mzee tumekaa like I'm born, my brother is born. Tumepiga mi na brother yangu tumechana na mwaka 2. Not get. No. 4 years.
Meachana miaka 4. So kaa ni miaka 4. Hiyo kwa hiyo miaka 4 yote, like venye brother yangu amegrow, hatukuwa tunajua kaa tuko na mama first born, as in mama mwenye ako juu kuliko mama yangu.
Mamako hakuwa anajua.
Hakuwa anajua msee.
Mamako alikuwa number 2.
Mamangu ndio bibi wa pili.
Na ajui.
Yeye ajui, yeye alichezwa, like hii mpango ilichezwa vifiti sana. Unaget?
Na si ati men are dogs.
Lakini alikuwa anaacha madhe anaenda kuvisit bibi yake huko. Unaget?
Si anajaribu
Si wote ni mabibi zake.
Wote ni mabibi zake, ujinga.
kuutilize
No, yes, ame take responsibility.
Eh, aliamua.
Wewe unajuaje? Unajuaje? Unajuaje akienda kwa huyo bibi wa pili si tulikuwa tunalala njaa?
Labda sasa ikuwe alikuwa anafanya shit mbaya kaa hizo. Hiyo ni mbaya.
Okay, me okay.
Sisi tunasema ule mwanaume mwenyewe utapata hata five wives, uko na five wives na lazima kila jioni utume pesa ya sapa ya wote.
Wakule nyama, wakule nini, wako na keki.
Wewe mwanaume si ako sawa?
Thank you for that. Hayuko sawa. Hayuko sawa.
Ako sawa, si ana provide.
Okay, sikatai ana providia watoi
Na anagoza kugoza wote
Wote.
Wote.
vizuri.
Okay.
Eh, si kila wiki one two three.
Thank you for that topic. Let me ask you something.
Aha.
It is polygamy, right?
Yeah.
Thank you. For us, you're allowed to marry more than one wife. But ukishaoa bibi wao watano, tunaambiwa ngwa mtu ako na roho moja, si ndio?
Yeah.
Uko na roho ya kupenda mtu mmoja, lakini uko na bibi watano.
Mtu mmoja. Eh.
Uko sure aje hiyo love yenye unapea bibi mmoja uta contribute hiyo love kwa hao watu watano? Hizo nyoyo zote tano?
Sasa acha mi niongee.
Thank you.
Acha niongee. Ndio maana sasa nimekuja hata si love ni nini wewe unaona ni nini mwanaume akipata another wife huko? Ni nini unaona anapata huko?
Amelack kwa huyu.
Amelack nini?
Hajalack kitu but ameenda kuongeza nini?
Ameenda kuongeza nini?
Watoto, si ndio?
To me it doesn't make sense.
Let me listen me first.
We want to explain to you until it makes sense.
No, usiangalie side yako ati venye unataka ikue hivyo.
Ah, ah, siangalie side yangu by the way.
Haya, sasa unaona mwanaume maybe alikuwa anataka watoi.
Be open-minded.
So ameamua yeye apate wife wengine ndo
Ngoja. Alikuwa anataka watoi.
Eh.
Mwenye mpata na yeye hao watoi.
Amepata wanne anataka 10. So ana need another wife.
Huyu wa kwanza hawezi provide 10.
Huyu wa kwanza hataki.
Huyu wa kwanza amesema ati "Hey, we bado amekataa atadu."
Tulia. Umesema anataka watoi 10.
Eh, actually hata ikwangi ni hata mimi naona kwa marriage sana sana hata si mapenzi ka watoto.
The aim of marriage is kids.
Yeah.
Na kutu.
Ile kutu si ndio kutu, mtoto anakujia hiyo mkitoa na kutu.
Sana sana kutu.
Si unaona marriage by the way ni bado inakuanga ufala sometimes.
Ni bombo clat.
Eh. Juu utasikia hadi si umewaisikia huku nje wakisema isipokuwa ni hao watoto. Ah, huku ningeitoka kitambo. Kumaanisha most of the marriages huku hivi mtaani.
Stand because of children.
Yeah. Si ati love.
So there is no love.
Hakuna that love ati ile love yenye mna try kumina ati kuna hiyo hakuna hiyo yenye mna try kusema.
Ah, mimi najua kuna love.
Ah, kuna
Hiyo najua. Wallahi there is love.
ati ile yenye hang kwanza mimi ni hang ama ni uta hang. Ah, we hang. Ah, mimi na hang.
Hiyo si mapenzi.
Hiyo si ndio hiyo.
Hiyo si mapenzi.
Unadhani msee akisema hizo mahang amemfikisha wapi?
Hapana. Anakuja kuhang hang nini?
Hizo si ni simu mmeongea the whole night hadi saa 7 usiku.
That's not love. That is I don't know.
Ah, kuna wenye Aha.
Jiggling up and down.
Sasa unaona kuna wenye sasa wengine wa malavidavi zao ni hivyo.
Akihang hapa jamini.
Unajua kuna wenye wako kwa bado love but ni toxic bado.
Sitaki nikwambie kitu mbaya.
Ah, mimi napenda si nikwambia napenda ukiharibu.
Hapana.
Hiyo mbaya ndo ya ukweli. Unaona hiyo mbaya? Hiyo ndo ya ukweli.
Kweli.
Si umwambie disciple.
Sitaki kuongea.
Just say it.
Wallahi sitaki.
Ah, umesikia?
Just say it.
Kuna point imekugonga ukasikia yenyewe hapo ni kweli.
Eh, just say it.
Acha ni relax.
Let me just relax.
All I tell you, there is love. Love is real.
Ati shika useme hiyo kwa mic.
Sema hiyo point kwa mic.
Love is real. Sawa.
Love is not real.
Love is real.
If love was real, if love was real, sawa? If love was real.
Ah, si ati ulete ati nini?
Si kubishana. Si saying. Si saying.
If love was real.
Mimi natoa example.
Don't give an example. Go for a fact. Go with
Si ndio, si example yangu ni fact.
Ehe, tell us.
Example yangu ni fact.
Tuambie fact.
Haya, if love was real, si ndio?
Yeah.
Haya.
Huyu ametushow saizi her dad alienda akapata second wife without the first wife knowing nini nini. Ametuambia kitu kaa hiyo. If love was real, your dad angekaa na msemo mmoja. Relax. If love was real, pia mimi my dad angekaa na msemo If love was real, kila boy angekuwa anakaa na msemo na kila dem angekuwa anakaa na msemo.
mmoja. So mafans, we withdraw those words zenye Shabi amesema hapo.
Yes.
Lazima wa comment.
Mtuambie comment section, is love real? Because love is a very very intimidating thing.
Love nayo hakuna. Unaona ukiwa na do ni hivyo.
Ukiwa na do ni hivyo. Shanja. Shanja, maybe you check there.
Type C.
Type C huyo akosangi. Anyways, guys,
So, bana jo, leo tumekuwa warmed up.
Leo tumekuwa warmed up.
Walai wewe mbona umekataa kukaa kwa hii kiti?
Man.
Kochi, hii ni kochi ama?
Hii couch. She was our guest today.
Bana, lakini
She has refused to be seen on camera.
Bana. Next time atakuwa hapa.
Next time at least inshallah we tunaomba. Tunaomba ukue.
Mbona hutaki wase uko na points?
Uko na points. Una drive things home and we need someone like her.
Zina nini? Man, lakini sasa
Because unasikia sisi wote tuko negative. Mimi na huyu.
Man, yeah, exactly.
We need someone like you.
Ndio kukuwa na hiyo nini dialogue. Ndio.
Kukuwa na balance. Yeah. Thank you guys. Bye bye.